Asanti sana, asanti sana na kukaribisha katika mada yetu ya siku ya leo. Natumai ya kwamba umeendelea kusubscribe, kushare na kulike na kucomment na kuambia wawili watatu kuhusu hii channel ambayo ilikuja kuhakikisha kwamba tunasoma mawili matatu ambayo ni ya kutusaidia katika siku za usoni. Sasa baada ya kufanya hivo, baada ya kukukaribisha, ni kukushukuru kwa sababu najua umegundua pale Favored Wanyo YouTube pana nyimbo tano ziliwekwa kama juzi hivi, na umeenda umeziona, na kama haujaziona unafaa kufanya hivo hivi sasa ama baadaye, baada ya kujua tunaongelea nini. Leo nimekuja na mada na sio mada ambayo ni ya kukufurahisha zaidi. Kwa sababu hizi mada watu wamezitorokea sana na nimeona ni vizuri tuziangalie, kwa sababu pia hizi mada zinatufunza kitu. Ukiona mpaka Waswahili wanakaa chini hadi wanazitungia methali, ina maana ya kwamba kuna kitu ambacho tunaweza soma kutokana na hizi mada. Na mojawapo wa hizi mada ni ulemavu. Ulemavu. Je, unajua ulemavu ni nini? Unaweza kucomment hapa ukaniambia kama unajua ulemavu ni nini. Na ni methali ipi hiyo ama ni methali zipi hizo zimetungwa zikigusia ulemavu. Niko na mifano ama niko na mfano wa methali zinazozingatia ama zinazogusia mambo ya ulemavu. Methali ya kwanza, we unajua gani? Unaweza niandikia hapa ama ucomment. Unaweza niandikia hapa ama ucomment hapa, nitaiona methali yoyote inayoongelea kuhusu ulemavu. Methali ya kwanza inayoongelea kuhusu ulemavu ni mcheka kilema hafi bila. Mcheka kilema hafi bila. Sisi sote tunapenda starehe. Sisi sote tunapenda kwenda kujivinjari. Na sio vibaya, inaruhusiwa. Bora sio mali ya mtu. Unafanya nini? Unatumia. Si ni mali yako unatumia? Kama ni mali yako unatumia, inaruhusiwa. Lakini tujue starehe pia zina gharama. Lazima ugharamike ili uzipate hizo starehe. Ndiyo maana mwanaume lazima atokwe jasho ili apate pesa, na akizipata anatafuta starehe yake. Kuna wale wanapenda kushika, kuna wale wanapenda kutombana, ashakumsi matusi, kuna wale ambao wanapenda kulewa. Na wewe starehe ingine unapenda, pia unaruhusiwa ucomment hapa. Unapenda starehe gani? Tukuje kwa hii starehe ya kutombana, kwa sababu hiyo ndio imechangia pakubwa katika kukuletea hii mada ambayo tunaongelea hivi sasa. Wakati mnapotombana, kuna matokeo lazima yatokee. Tokeo la kwanza ni ugonjwa, lakini sio wote wamebeba ugonjwa. Lakini ukiendaenda tu kuchovya chovya asali kwa kila kibuyu, Ninaamini utapatana na kibuyu kibaya na kitakuadhiri maisha yako, uishi kwa lawama, kujilaumu, huo ni ugonjwa. Ya pili ni mtoto, ama tukio la pili ni mtoto. Tunapoongelea kuhusu mtoto hapa, na ieleweke vizuri, si wewe unayechagua unataka upewe mtoto anakaa vipi. Mungu mwenyewe ndiye hukaa chini anaamua, na huwa anaamua kwa sababu kadhaa. Anaweza amua akupatie kilema ndio atulize pupa yako ya kuparamia watu na kupanda na kutia ili utulie. Kwa hivyo anaweza kupa kilema kama funzo, anataka wewe utulie, usiwe na pupa ya kushiriki ngono, kwa sababu umejua wewe mwenyewe umebeba kasoro, mbegu yako ndio iko na kasoro. Especially hapa naongelea wanaume, kwa sababu hapa ndio wanapachika mimba, wakishagundua mtoto amezaliwa na ako na kasoro, wanatoroka. Men, please don't run away from your responsibilities, especially yule ambaye amegundua ya kwamba amebeba mbegu ya kasoro. Nyinyi ndio mnaleta mikosi, kwa sababu ukipachika msichana mimba na utoroke, kisha msichana agundue ya kwamba mtoto wake ako na ulemavu, anafanya nini? Anaenda kumtupa gishagi kama mzigo. Wanaume, wewe ndiye umebeba mbegu, na ukisikia uliyelala naye amepata mtoto ambaye ako na ulemavu, kasoro ni kwako pia. Kwa hivyo ndio maana tunasema wewe ndiye umebeba mbegu ya kasoro. Kwa hivyo lazima na wewe msichana uhakikishe ya kwamba kabla ulewe, kabla mwende starehe zenu, nilisema kukuwe na mkataba, mtoto akitokea awe na ulemavu asiwe, tufanye nini? 50-50, 75-25 ama 60-40. Hiyo ndio tu itasaidia kupunguza idadi ya changamoto watu ambazo wanapitia huku nje, sababu walemavu wanazidi kuongezeka, na inanikera sana nikiona wasichana wakipeleka watoto walemavu gishagi simply because hawataki kuitanishwa na wao. Shame on you. Usiwahi fanikiwa, usiwahi pata mtoto mwingine kama umefanya hivyo, na ukipata hata wewe utamalizia maisha yako ukiwa mlemavu. Mbona uende utese mama yako? Kwani yeye ndiye alikuambia tolea huyo mwanaume suruali? Sio yeye. Hakuna mzazi hukaa chini na kuombea mtoto wake mabaya. Mimi sijakaa chini nikasikia mzazi anaomba, "Baba, tunakuja mbele zako, tazama tunataka huyu nani akienda popote aendapo ahesabu hasara, chochote afanyacho kisiwahi fanikiwa, chochote agusacho kisiwahi nawiri, akigusa kitu Kwa mikono yake kinasambaratika. Baba, tunaomba mtoto wetu. Sijaisikia maombi kama hayo. Nasikianga tu maombi ya baraka.